Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana ni kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz Simba amekuwa akifanya katika maisha yake, na kitu hiko hapo bwana kimeendelea kuleta maswali mengi sana katika jamii, na jamii ikiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao inawezekana kuna vitu fulani ambavyo anakuwa akitumia kutokana na zile situation ambazo watu wamekuwa wakiona, wakiamini kabisa kwamba mbona kama ni juhudi, kuna wasanii wengi sana wamekuwa na juhudi, lakini pia wamekuwa hawana mafanikio makubwa sana kama vile alivyokuwa nayo Diamond Platnumz. So Tanzania tunaweza kusema Diamond Platnumz he is number one male artist, kwa sababu unaweza kuona maajabu ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya. Ni kitu kikubwa sana ambacho kusema za ukweli mtu yoyote hawezi akapinga, na mtu yoyote lazima aelewe tu kwamba hiko ni kitu ambacho kila mmoja lazima afahamu kwamba Diamond ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wanakuwaga straight sana, lakini pia anajulikana kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na hiyo ndo silaha kubwa sana ya Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz amekuwa akifanya matukio tofauti tofauti, na matukio hayo hapo ndio matukio ambayo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanajihusisha katika nguvu za kifreemason, kwa sababu unaweza kuona Diamond Platnumz moja kati ya wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube katika mwezi wa pili mwaka huu hapa 2021, ambapo ameweza kupata jumla ya viewer plus milioni 33. So unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu vikubwa sana, kwa sababu viewer milioni 33 jumlisha, yani milioni 33 na kuendelea kwa mwezi mmoja, it is not a simple things, ni kitu kikubwa sana, na kitu hicho hapo ndo watu wamekuzidi kujiuliza inakweje viewer hawa hapa anapata Diamond Platnumz tu, hali ya kuwa Diamond pia ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuja na kuwakuta watu na brandi zao, lakini at the end of the day Diamond anaonekana yeye ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuovercome na wameweza kuwapandia juu mpaka wale watu ambao waliweza kukutwa na Diamond Platnumz. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimeweza kuleta a lot of questions, na watu wakijiuliza kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kuwa na kismati kikubwa sana, na kitu hicho hapo kimekuwa hakijulikani kama nguvu za kawaida, bali kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao lazima wangeweza kutumia nguvu fulani hivi ambazo si za kawaida, na hapo hapo watu wengi wakawa wanamhusisha yeye na nguvu za Freemason. Lakini ukweli wote, lakini kila kitu lazima awe anakijua Diamond Platnumz mwenyewe, wala si mtu mwingine, bali sisi tunaishia tu kusema inawezekana, inawezekana, just an assumption, lakini mafanikio anayopata Diamond Platnumz. So bwana, kwa upande wa Diamond Platnumz unaweza kuona kabisa kiti chake kiko pale pale na hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kuja na akakikalia kiti kile pale, kwa sababu ni kama vile hatua ambazo yeye ameshapiga zimeshaenda sana, na kitu hicho hapo bwana, watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa si bure, bali ni nguvu zile zile ambazo kila mmoja amekuwa akizijua kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond bwana na Wasafi wamekuwa wakihusishwa sana na nguvu za kishirikina, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakibelieve na kuamini kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kuhappen hivi hivi. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao lazima kutakuwa kuna kitu behind the scene, so isingekuwa rahisi sana kila kitu kuweza kuanikwa wazi, lakini vitu vingine lazima vingekuwa secret na wangeweza kujua wao kama wao pale Wasafi, pale Usafini. Lakini Diamond bado anabaki kuwa katika piki ya juu kabisa, ni best male artist ambaye hajawahi kupata mpinzani wake mpaka sasa hivi katika kipande hiki hapa cha Tanzania. So bwana, tumeona Zuchu pia naye ni mmoja kati ya mabinti ambao bado wanaendelea kufata nyayo zile zile za Diamond Platnumz Simba, lakini pia hustling, Zuchu amepita hustling kubwa sana, lakini bado hiyo hapo haifanyi au haijalishi na kusema kwamba Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao hawapo katika nguvu za Freemason, kwa sababu the way pia Zuchu vitu ambavyo ameweza kuvifanya ni vitu vikubwa sana ambavyo msanii yote wa kike Bongo bado hajawahi kuvifanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiona kabisa kuna namna hapa juu ya Zuchu, lakini pia na Freemason kwa ujumla, na watu wengi wakimshutumu sana Zuchu kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwake, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiona yale makubwa ambayo amekuwa akiyafanya. So mambo hayo bwana, ndio mambo ambayo watu wengi wamekuwa wakiona kabisa, kweli hapa lazima kutakuwa na kitu fulani tu hivi, lakini isingeweza kuwa bure kwa sababu Zuchu ni mmoja kati ya mabinti ambao hawana muda mrefu katika industry, lakini pia amekuwa akifanya vitu vikubwa sana. So bwana Vanny Boy ni kama vile kijasho kimekuwa kikimtoka, ni kama vile amekuwa haelewi kutokana na situation mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea kwa upande wake katika mziki wake, kwa sababu Rayvanny bwana, kila mmoja amekuwa akijua the way zile nafasi ambazo angetakiwa awe anashika. Kweli definitely Diamond Platnumz he is number one, but number two angetakiwa awe Rayvanny baada ya Harmonize kuweza kupinduliwa, lakini kwa sasa hivi inaonekana ile nafasi ya Vanny Boy ama Rayvanny ni kama vile haipo tena, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa hawaelewi jinsi gani ambavyo mambo haya hapa yanaendelea, kwa sababu Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao kila mmoja amekuwa akimwamini na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba ana kipaji kikubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akifanya poa sana. So ingekuwa ngumu sana kwa mtu yoyote kuweza kufikiria kama sehemu ile ambayo Rayvanny amekuwepo angeweza kutoweka na kuwa nafasi ya tatu, kwa sababu nafasi ya pili sasa hivi ni nafasi ya Zuchu bana. So bwana, ni kama vile mchawi wa Harmonize ni yeye mwenyewe baada ya kuondoka katika crew ile pale ya Wasafi, kwa sababu mpaka sasa hivi hata kama angekuwepo Zuchu, sidhani kama Zuchu angeweza kufikia moto ule pale ambao alikuwa nao Harmonize. Lakini bwana, kitu ambacho kiliweza kwenda ni kujikoroga mwenyewe na kuweza kukosea sharti ambalo yeye hajalitazama kwa upande wa pili na hajaweza kuwa inform Freemason kwamba yeye anaondoka katika crew ya Wasafi. So yakaweza kumtokea, na sasa hivi tunaona anasugua bench katika nafasi yake ya nne, kwa sababu nafasi ya kwanza kama kawaida ni Simba Diamond Platnumz, mnyama mkali, lakini nafasi ya pili Zuchu mtoto Zuhura, lakini bwana nafasi ya tatu Rayvanny Vanny Boy, lakini pia nafasi ya nne ikishikiliwa na Harmonize. Ni kweli sharti ameweza kulikosea, lakini lazima ujue kabisa pia yupo katika nguvu zile zile. Kwa hiyo isingeweza kuwa rahisi kuweza kupinduka kabisa moja kwa moja, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa upande wa Harmonize. So bwana, tutazidi kuona kitu gani ambacho ataweza kukifanya mpaka aweze kurudi katika nafasi yake ya pili, kwa sababu na imani yeye mwenyewe pia anatamani kuwa katika nafasi ile ile ya kwake ya pili. So kila kitu kinaweza kwenda sawa na kila kitu kinawezekana kabisa. So bwana, nina imani utakuwa umeelewa kila kitu ambacho nimeweza kukuinform. So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile kitu ambacho wewe unahisi kabisa kiko sawa. Na hapo bwana, ukishaweza kudrop kitu chako ambacho unahisi kabisa kipo sawa, basi usisahau pia kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.